Watoto wawili wa familia moja wamepotea katika mazingira ya kutatanisha mkoani Arusha baada ya kuaga wanakwenda shule na kupotea katika mazingira ya kutatanisha mnamo Julai 24 mwaka huu 2024. Watoto hao wanasoma shule ya msingi Olasiva wilaya ya Arumeru. Wamedaiwa kupotea baada ya kupandishwa kwenye daladala wakielekea shuleni, lakini hawakufika shule na wala hawakurudi nyumbani. Kamanda wa polisi mkoa wa Arusha SACP Justin Masejo amethibitisha kupokea kwa taarifa hiyo mnamo Julai 25 mwaka 2024 asubuhi na wameanza kuifanyia kazi. Tumepata taarifa hiyo leo asubuhi na tunaifanyia kazi. Tutakapopata chochote cha kuwaeleza tutawaambia kesho, alisema SACP Masejo. Akisimulia tukio hilo Alhamis Julai 25 mwaka 2024, mama mzazi wa watoto hao Elizabeth Modesta mwenye umri wa miaka 31 amewataja watoto hao kuwa ni Mordekai Michael mwenye umri wa miaka 7 anayesoma darasa la 3 na Masiai Michael mwenye umri wa miaka 9 anayesoma darasa la 5. Amesema mnamo tarehe 24 aliwaandaa watoto kwenda shule kama kawaida na kwenda barabarani kuwapakia kwenye daladala kuelekea shuleni. Kama kawaida saa 9:30 hadi saa 9 na dakika 45 jioni wanakuwa wamefika, lakini hadi saa 10 walikuwa hawajafika. Niliamua kwenda shule saa 11 jioni kuulizia, nikaambiwa tangu asubuhi watoto hao hawajaonekana shuleni. Nikachanganyikiwa na kwenda kutoa taarifa kituo cha polisi Ngaramtoni. Amesema mama huyo anayefahamika kwa majina ya Elizabeth Modesta mwenye umri wa miaka 31. Bana, habari hii imeripotiwa na Instagram page ya Mwananchi Official, na ukija kwenye upande wa comments hapa wadau mbalimbali pia wamejitokeza kutoa maoni yao kufuatia hichi ambacho kimeripotiwa. Naiona comment ya mzee wa Nondo, yeye ameandika kwa mapana na marefu sana kufuatia taarifa hii ambayo imeripotiwa hapa. Yeye ameandika kwamba watoto au wanafunzi na wananchi kwa ujumla wasikilizwe, waeleze ukatili wanaopitia kuona au kuusikia kwenye kaya zao, shule, mtaani na maeneo mengine wanayopatiwa huduma za kijamii, kiuchumi na kiroho. Wananchi wapewe namna ya kuchannel viashiria vya ukatili wanaofanyiwa kwenye maeneo yao. Lipite gari la matangazo au kwa njia ya vyombo vya habari, wananchi waelekezwe. Iandaliwe fomu maalum, wakifika waijaze, kisha uchunguzi ufanyike, watuhumiwa wachukuliwe hatua kabla ya madhara makubwa. Aidha, tunapochukulia hatua wanaofanya vitendo vya ukatili, tuwape elimu ya ustahimilivu wahanga. Itolewe elimu ya kisaikolojia kwenye jamii. Elimu ya kisaikolojia iratibiwe na viongozi wa serikali za mitaa kwenye maeneo yao kwa njia ya semina katika maeneo yenye mikusanyiko ya watu na kadhalika. Siku za wikendi watu wawe na stress management skills. Elimu hiyo iambatane na madhara ya mila na imani potofu, kadhalika itolewe kwenye media mbalimbali. Aidha, somo la saikolojia lifundishwe kwenye shule zote, watu wapate ustamilivu tangu wakiwa wadogo. Tunakuja kukutana na mtu kubwani ameshakomaa mastresi, haelewi kitu, anaamua kupotea, kuua au kujiua na kadhalika. I hope this helps. Hii ni comment ya mzee wa Nondo kupitia mtandao wa Instagram, anajiita hivyo. Bana, kama umekuwa mfuatiliaji mzuri wa VOT Media, lakini pia kama wewe ni mkazi wa Mwanza, habari nzuri ni kwamba sisi kila siku ya Jumapili huwa tunakutana pale bungeni Nyegezi Kona, na kitu ambacho huwa tunakifanya pale huwa tunapaza sauti zetu, tunazungumza na jamii, tunatoa elimu, burudani pamoja na kukuza tamaduni pamoja na lugha yetu ya Kitanzania kwa kufanya movement ya utamaduni wa hip hop ambayo ni kipindi au program ambayo inaitwa Drop Bars Kitaa. Ungana na sisi kila siku ya Jumapili kuanzia saa 9 alasiri na kuendelea pale Nyegezi Kona hapa hapa jijini Mwanza katika wilaya ya Nyamagana. Tunaifanya hiyo kila siku ya Jumapili na tunapaza sauti zetu, na hata hizi taarifa au viashiria na mambo yote yanayohusiana na masuala mazima ya ukatili huwa tunapinga na kupaza sauti zetu kwa kutoa elimu pamoja na kutoa njia mbalimbali zinazoweza zikatatua tatizo hili la ukatili katika jamii zetu za Kitanzania. Nini maoni yako kufuatia taarifa hii ya kupotelewa Au kupotea kwa watoto wao wawili wa familia moja, Mordekai Michael pamoja na mdogo wake Mordekai Michael pamoja na ndugu yake mkubwa Masiai Michael ambao wamepotea katika mazingira ya kutatanisha. Nione maoni yako hapo kwenye comments. Bye bye.
Hatutaki kitu, tunataka hip hop. Kitawakuta kitu tusipopata hip hop.
Mausha Prasta na wanaye kwenye Drop Bars Kitaa.
VOT Media, bonge la blandi.
Kuchora liniona utasema nini hapo nikitoka hapa twende tukale pia unyamwezi.
Kila Jumapili kuanzia saa 9 kamili jioni, Nyegezi Kona, wilayani Nyamagana jijini Mwanza.
Kwa sababu ni Drop Bars Kitaa imeletwa na VOT Media kwa kushirikiana na Mama Sabrina Fashion. Alafu mimi ndo Rasta Maushapo, nimefuga nywele zangu mwenyewe.
Drop Bars Kitaa inaletwa kwako na VOT Media. Tumechangamka.